Zaidi zaidi nifahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Fungua Biblia yako kitabu kile cha Wakorinto wa pili sura ile ya 5 na mstari ule wa 7. Wakorinto wa pili sura ya 5 na mstari wa 7. Naomba tusome.
Maana twaenenda kwa imani, si kwa kuona.
Biblia inasema maana twaenenda kwa imani si kwa kuona. Kama unaandika, naomba uandike uthubutu wa kiimani. Uthubutu wa kiimani. Biblia inatuambia ya kwamba tunaenenda kwa imani na si kwa kuona. Nilisema hapa katikati ya wiki ya kwamba Biblia inasema mwenye haki ataishi kwa imani. Ukisoma Waebrania sura ya 11 na mstari wa 6 inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kila wakati huwa inasema hakuna maisha na Mungu bila imani. Kuna mahali kwenye Biblia inasema ya kwamba fanyeni haya yote katika Kristo kama kwa Bwana. Na hakuna kitu unakifanya kwa Bwana bila imani. Mwenye haki hafanyi kitu kwa sababu anaona kwa macho ya nyama, bali mwenye haki anafanya kitu kwa sababu anaona kwa macho ya ndani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila hatua ama mwendo wa maisha yako ni mwendo wa kiimani. Bwana Yesu asifiwe. Tunapozungumzia uthubutu, ni uwezo wa kuchukua hatua za makusudi kwa jambo fulani. Tunapoongelea uthubutu, tunaongelea uwezo wa kuchukua hatua za makusudi. Unakusudia, umepanga kupiga hizo hatua katika jambo fulani. Tunapoongelea uthubutu, tunaongelea ujasiri, uwezo wa kukabili. Mtu anayefanya jambo bila woga, bila kusitasita, bila kuangalia watu watasemaje. Kila mtu wa imani kuna namna anaishi maisha ya uthubutu. Kila mtu wa imani. Unaweza ukamwangalia mtu wa imani na ukayatamani maisha yake na ukasema natamani kuwa kama Manase. Yamkini mtu ametoa ushuhuda wake ukamsikia usema natamani kuwa kama Manase, na wewe unamuona Manase wa sasa hivi. Kwa hiyo wewe unatamani huyo Manase wa sasa hivi anayetoa shuhuda za imani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kila mtu wa imani kuna wakati alichukua hatua ya imani akaliendea jambo, sio kwa sababu mazingira yamekamilika, bali kwa sababu Bwana amemwambia afanye. Haleluya. Nasema haleluya. Nasema haleluya. Kuna kitu kinaitwa michakato ya hatua ya imani. Mungu anasema unapiga hatua. Kuna wakati kama kichaa.
Kichaa kwa sababu unachokifanya hakileti maana kwenye maisha ya kawaida. Mungu anasema tena unapiga hatua. Mungu anasema tena unapiga hatua. Hakuna maisha ya mtu yoyote unayempenda ama unayetamani kuwa kama yeye ama unayeona kwamba ningekuwa hivi, ambaye hajapita kwenye hatua za kiimani na ambaye hakuthubutu kwa imani. Maisha ya watu sio swala la usiku mmoja ya kwamba kufumba na kufumbua. It is a process. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema haleluya. Waebrania sura ya 11 na mstari wa kwanza. Usisubiri uone kwenye macho ya nyama ndio uthubutu. Napoongelea uthubutu wa kiimani ni umeona kwenye jicho la ndani. Kwenye jicho la ndani. Ukiona ukafanya, hiyo sio imani. Kwa sababu Waebrania sura ya 11 na mstari wa kwanza inasema, naomba tusome kanisa zima.
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwa.
Ni uhakika. Imani ni uhakika ya mambo yatarajiwayo na sio mambo yanayoonekana, ni uhakika. Bwana Yesu asifiwe. Mimi huwa nawaambia kila siku kwamba ukipokea message kwenye simu inakwambia imethibitishwa. Hawa watu hawa wanaofanya kazi nafikiri wanakaa, yani wanakaa wakifanya vitu vyao, wanafanya vitu kwa ufanisi sana. Yaani zile message za hela haziji vivi. Yaani haziji tu umepokea hela. Imethibitishwa. Yaani unakuambia saa, yani ni vile wewe unaangaliaga tu hela, uangalie maelezo mengine. Lakini leo nakutuma ukipokea ile message isome, utaona hawa watu hawajakurupuka. Watanzania hawawezi kusoma every details. Yaani 20,000 kwenye hela tu. Lakini wale watu wakikutumia message wanakuambia imethibitishwa, umepokea kiasi cha shilingi hii ya Kitanzania saa hii. Na kama uelewi, piga namba hizi hapa. Sasa hapo pia miamala ya kibenki. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Sasa wale wakikupa vile, kuna amani pia inakujaga na kitu. Kwa ukipokea muamala kama umethibitishwa 500,000, kwa wewe unakuwa na amani kwamba nina 500,000 kwa sababu ya ule ujumbe ambao umepokea. Na wewe hauna shaka kama hauna 500,000, hauna shaka. Yaani wewe unajua kabisa kwamba hiyo hela ninayo. Ndivyo ambavyo tunaposema uthubutu wa kiimani, ni Mungu anakuwa ameandika neno lake, amelisema juu ya maisha yako ambalo ni uhakika. Wewe unachukua kitendo cha kuchukua ile message na kwenda kwa wakala kutoa hela ambayo ni maandishi. Ndivyo ambavyo unapoongelea uthubutu wa kiimani, unalichukua neno la Mungu na kulifanyia kazi bila kuogopa. Unaenda sema natoa 500,000 na inatoka. Kwa sababu gani? Umeambiwa imethibitishwa. Muulize jirani yako kama hii ameelewa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Luka sura ya 5 na mstari wa 4 mpaka wa 6. Luka sura ya 5 na mstari wa 4 mpaka wa 6. Petro alichukua hatua za kiimani. Alithubutu. Mambo ambayo Mungu anaweza kufanya kwenye maisha ya mtu ni mambo ambayo sayansi inaweza isielewe. Sayansi inaweza isielewe. Mambo ambayo Mungu anaweza kufanya kwenye maisha ya mtu, nataka nikuambie, hata notes zozote, elimu yoyote inaweza isielewe. Mungu hana mpaka ambao anaweza akawekewa na mwanadamu. Mungu hana mpaka. Haleluya. Petro alikuwa ni mvuvi, Na hakuwa tu mvuvi wa ovyo ovyo, anaelewa principle za kuvua samaki. Na alikuwa amevua samaki usiku kucha. Asubuhi sasa wamekosa, wanaanza kuosha nyavu. Wanasafisha nyavu sasa kwa sababu wajiandae tena na usiku mwingine. Ghafla anatokea Yesu. Naomba tusome mstari wa 4.
Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simon, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Simon akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika.
Tuishie tu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kila hatua ya imani ina matokeo. Kila hatua ya imani ina matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Yeye alimwambia tu Yesu, kweli Yesu, mimi nimefanya kazi usiku kucha, mimi sijapata samaki. Akachukua hatua, ninafanya kwa sababu Mungu amesema. Na maisha yetu sisi inabidi tufanye vitu kwa sababu Mungu amesema. Kama amesema nimepona, kwa mimi lazima mwili wangu usikie uzima kwa sababu amesema. Tunaanza kuchukua hatua za kiimani za uzima. Haleluya. Sisi Mungu anatutoaga level. Anatutoa level ya kutuponya kwa sababu tumeingiwa na magonjwa, lakini anatuingiza level ya kutokuugua. Kwa hiyo kuna wakati unaingia katika hatua ya kutembea kwenye uzima wa Mungu. Yaani sio level sasa ya kushuhudia nimepona, unaingia katika level sasa umechukua hatua ya kwamba siumwi. Ya kwamba mwili wangu sio hekalu la magonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Usijisikie vibaya kama unaumwa hata asubuhi ya leo, kwa sababu Mungu anaweza kukuponya na akakuingiza kwenye levels. Haleluya. Nasema haleluya. Nasema haleluya. Sasa hatua za kiimani ndizo zinazoleta matokeo kwenye maisha ya mtu. Waebrania sura ya 11 na mstari wa 2, ninaomba tusome hii kwenye tafsiri ya New King James Version. Kwa sababu kwa Kiswahili inasema maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Amen. Alafu kwa New King James Version inasema for by it the elders obtained a good testimony. Anasema kwa hiyo imani wazee wetu walitoka na shuhuda, sio tu shuhuda. Anasema kwa hiyo imani wazee wetu walitoka na shuhuda nzuri. Tunasoma kwenye Biblia Ibrahim, kwa imani Ibrahim, kwa imani Isaka, kwa imani yule aitwa nani yule aliyeuawa, aliyekufa wa kwanza duniani, wa kwanza kufa duniani, Abeli. Unasema kwa imani Abel. Hivi mimi nikisomaga, mimi imani zote nimezielewa. Sijawahi kuelewa kwa imani Abel alitoa sadaka. Hapo ndio sijawahi kuelewa. Ni mapema sana kuishi kwa imani. Abel aliishi mapema sana imani. Mapema mno. Alafu na yule ndugu yake aliwahi sana kuua. Aliwahi sana kutembea kwenye roho mbaya. Na kuua jirani, wako wawili akamuua ndugu yake. Aliwahi sana. Haleluya. Nasema haleluya. Kama kwa imani leo tunasoma Biblia, watu wengi tunaosoma kwenye Biblia walipata ushindi wa kiimani. Rahabu alikuwa kahaba. Lakini nataka nikwambie, wakati Mungu anawapitisha wana wa Israeli kwenye bahari ya Shamu, mataifa mengine yalisikia. Walikuwa wanaogopa. Hey. Kasome neno la Mungu. Walikuwa wanawaogopa. Na Rahabu alisikia akamwambia, mimi Nimewasikia, nimesikia jinsi Bwana alivyofanya. Na kumbuka, imani haiji kwa kuona. Kama imani inakuja kwa kuona, wana wa Israeli waliotolewa Misri walitakiwa wawe majitu ya imani. Imani haiji kwa kuona. Usifikiri mtu atamwamini Yesu kwa sababu ameona bahari eti imepasuka pa. Waliona bahari imepasuka na wakafika ng'ambo na wakalalamika. Wanalalamika, wanapewa chakula cha malaika kinaitwa mana. Mana inashuka, wanapewa chakula. Yaani unaweza ukasema sasa, kwa ingekuwa sisi, mimi Mungu alipa chakula kila asubuhi ningemwamini. Imani haiji kwa kuona. Haiji kwa kuona. Mtu anaweza kuona kiwete anatembea, Masadukayo, Mafarisayo wanaona kipofu ameona, wanajua mtu alikuwa kiwete tangu tumboni mwa mama anatembea, na wanakataa. Wanakataa huyo Yesu mwenyewe, na wanakataa huyu, hapana. Wanamuuliza wazazi wake, ni kweli kwamba si ni kweli alikuwa amesaidiwa na huyu bwana? Wazazi wanakimbia, wanasema ni mtu mzima, mngemuuliza mwenyewe. Alafuatwa mwenyewe aliyeona anauliza, hivi ni kweli amekuombea macho ameona? Ni yule pale amekuombea sana? No, mimi sijui. Mimi najua kitu kimoja, nilikuwa kipofu, sasa naona. Habari za ni Yesu ni nani mimi sijui. Mimi nachojua nilikuwa kipofu, sasa naona. Na wale watu wanasema hapana. Kuna wakati wakasema hizi habari zisienee, hizi habari zisienee, kwa sababu hizi habari zikienea wataamini, kwa sababu imani inakuja kwa kusikia, sio kwa kuona, kwa kusikia. Na Bible inasema ya kwamba imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia kitu gani? Neno la Kristo. Jina la Bwana litukuzwe. Nasema jina la Bwana libarikiwe. Ako Petro akasema mimi nashusha nyavu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ameniambia nishushe nyavu. Ukiamini lazima uamue kuchukua ujasiri wa kufanyia kazi kile ambacho umekiamini. Maisha hayawapi nafasi watu waliookoka tu. Niko hapa. Unaweza ukamkiri Yesu, akuita hapa mbele ukamkiri Yesu na bado ukastruggle kama hautaamua kutembea kwenye uthubutu wa kiimani. Maisha hayawapi nafasi watu waoga. Never. Hawapi watu ambao wana hofu, hapana. Maisha yanafanyia tu nafasi watu majasiri. Haleluya. Nasema haleluya. Angalia kwenye Bible watu ambao Mungu amefanya nao kazi. Wanaweza kawa hawana urefu huo, hawana umri huo, ila ni watu majasiri. Mungu anakutuma mahali, lazima akupe imani, uwe na imani juu yake ya kwamba anaweza kufanya chochote. Mzee wa siku. Musa anatuma kwa Farao, jasiri wa majasiri. Jasiri wa majasiri anatuma kwa Farao watu waliomlea, sio waliomlea, waliomuokota. Hivyo umenielewa? Watu wakuokote, wakusomeshe, wakutunze, baadaye unakuwa, afu Mungu anakutuma kwao. Alafu anakuambia this time sikutumi kama Musa, nakutuma kama Mungu. Lazima uwe jasiri. Ndio maana kuna mahali Biblia inasema wala msiutupe ujasiri wenu, kwa sababu kuna thawabu ya ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Nasema haleluya. Neema ya kuthubutu iwe juu yako katika jina la Yesu. Mithali 29:25. Hofu ikuachie katika jina la Yesu. Usiogope wanadamu. Hapa duniani tuko kwa muda mfupi sana. Kila mtu amepewa miaka yake, wengine 120, wengine 100, wengine 90.
Unaishi kwamba watanionaje? Sasa nimeokoka, nikisali kwa waokole watanionaje? Watanionaje? Waone wanachotaka kukiona. Kama mahali kina Petro akasema, hivi tumtii Mungu kuliko nyinyi? Imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Kuwaogopa wanadamu imekuwa ni mtego mpaka kwa walokole. Imefika na mahali mtu anamwogopa mwanadamu kuliko Mungu. Wakati tuna kanisa pale Sabasaba, kuna kijana mmoja bwana alikuwa anateseka sana. Bwana msaidie huko mbele ya safari. Alikuwa anateseka sana. Sasa tulikuwa tunasali pale kwa nyuma hivi kuna migomba migomba. Na kama kuna uchochoro, mimi si ile nje sijui. Lakini yeye alikuwa anaogopa. Sasa anaogopa watu fulani. Kwa hiyo alikuwa anapita kwenye ile migomba, pita kwenye ile migomba. Ndio anakuja kanisani. Kama anaenda kwenye kitu kibaya, ndio anaingia kanisani. Anataka kusikia tu neno. Anatoka anapotoka, sitaki kusema, anakuja pale sasa Living Water pale. Anazunguka, hataki wanadamu, anaogopa, yani anaogopa. Tulikuwa na ibada za vijana Jumatano. Moja kati ya ibada yetu ambayo ilikuwa ni ibada kubwa, ilikuwa ni ibada ya vijana siku ya Jumatano. Watu hawakuwa na mahali pa kukaa kwa ibada za Jumatano, wanaokumbuka. Alikuwa anapita kama, yani kama kashikilia bangi. Yaani anazunguka mwanadamu asimuone ili aingie kanisani. Nisikilize mtu wa Mungu. Mimi hata nilivyookoka nilimwambia mzee, mimi Winnie bila Mungu huniwezi. Nikamwambia baba, ilifika mahali najificha, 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 najificha. Kuna siku sasa nilimwambia mzee kwamba baba, Mungu anakusaidia kulea. Mungu anakusaidia. Yaani niruhusu mzee niabudu kwa uhuru. Nilikuwa naabudu, yani naabudu kama nafanya kitu kiovu. Nikamwambia mzee, kila siku naondoka hapo unanizuia nisiende kusali sehemu fulani. Nilikuwa naenda. Mimi nimeshachoka. Nataka niabudu kwa uhuru. Kama una wasiwasi na kule unapokuwa na wasiwasi nako ndo nakuabudu siku zote, naondoka hapa hivi. Na kule ndo nakoenda. Mzee baadaye akaamua kuniachia. Akasema nenda. Nikapewa tu condition nyingine. Hakuna mkesha. Msali muishie saa 12. Nikamwambia hata hiyo tu, jina la Bwana libarikiwe. Mikesha ya nini? Hata hiyo tu, jina la Bwana libarikiwe. Sasa Mithali 29:25 inasemaje? Sawa? Bali amtumainie Bwana atakuwa nini? Atakuwa salama. Sasa itakuwaje? Hivi nikianzisha hii biashara watu watanionaje? Hivi nikifanya hivi watu watasemaje? Hivi watu watanini? Nimeshawaambia mara kadhaa, watu wanakukumbuka wakikuona. Wewe hapo unakuwa una wasiwasi sana sana, lakini watu wanakukumbuka wakikuona. Jifunze kuwa na uthubutu wa kiimani. Usiache kufanya kile Mungu ameweka ndani yako. Usiache kufanya kile ambacho Mungu amekusemesha, kwa sababu inasema kuwaogopa wanadamu huleta nini? Mtego. Sasa uthubutu wa kiimani unaanzaje? Thubutu wa kiimani unaanzaje? Namba 1, unaanza kwa kusema kile ambacho Mungu amesema. Unaanza kwa kusema kile ambacho Mungu amesema. Wakorintho wa pili sura ya 4 na mstari wa 13. Unaanza kusema kile alichosema Mungu. Wakorintho wa pili sura ya 4 na mstari wa 13, ambao tumefika kwenye kufunua Biblia, tusome. Ipo kwenye screen, tusome.
Lakini kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani, kama ilivyoandikwa, naliamini na kwa sababu hiyo nalinena.
Sawa.
Sisi nasi tuamini na kwa sababu hiyo twanena.
Kama unaamini, si useme unachokiamini.
Haleluya. Maneno yako kama Mkristo ni roho. Maneno yako kama unasoma neno la Mungu na neno la Mungu linakaa ndani yako, maneno yako ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Huu ufalme wa Mungu, kama unanyamaza una hasara. Kwa sababu ufalme huu wa Mungu sio ufalme wa wanyamazaji. Huu ufalme wa Mungu ni ufalme wa kusema, wa kutamka. Hatutamki maneno yetu, tunatamka neno la Mungu kwenye maisha yetu. Tunatamka vile tunavyomjua Mungu kwenye maisha yetu. Kwa sababu watu wote wanaruhusiwa kusema wanavyotuona nje, lakini Mungu anasema alivyotuona kabla hatujawa mimba. Watu wanakusemea vile walivyokuona umeshakuwa, vile wameshakuona unatembea. Wakati Yeremia anasema ni mtoto, ana kigugumizi, Mungu anampa taarifa ya kabla ya mimba yake. Anamwambia nalikujua. Sio nilikujua baada ya kuzaliwa. Anamwambia Yeremia, nalikujua kabla ya kuingia katika tumbo la mama yako, nilikujua. Oh my God. Huyo ndio mwenye taarifa za maisha yako. Wengine wanaweza kuona wewe hufiki kokote, wanaweza kukuona hufai, lakini Mungu alikujua kabla hujawa mimba. Anaambia Yeremia, nalikujua kabla hujakuwa mimba. Wewe ni nabii wa mataifa, wewe sio mtu mwenye kigugumizi, wala wewe sio mtoto, usiseme. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nisikilize, lazima ujue Mungu anasema nini ili uweze kujua kitu cha kutamka. Haleluya. Hatusemi daktari alichosema. Na ndio maana ni kitu kibaya unapougua unamwambia kila mtu unaumwa. Unavyomwambia mwambia unazidi kukiri. Unavyosema sema unazidi kukiri. Maana aliye dhaifu aseme nina nguvu. Sio useme mimi ni dhaifu. Gideon ana malaika anatuma kwa Gideon, anamuita kama Mungu anavyomjua. Anamuita Gideon shujaa. Gideon anasema kuna mtu nyuma yangu anaitwa Gideon. Mungu hakujui kama wazazi wako wanavyokujua. Mungu hakujui kama mchungaji wako anavyokujua. Mungu anakujua kabla haujaja duniani. He knows you. Anakujua. Gideon anaitwa shujaa. Anamwambia unanijua vizuri. Unajua ukoo wetu. Unatujua tuko maskini. Unajua. Bwana Yesu asifiwe. Nasema haleluya. Samuel wa kwanza sura ya 17. Samuel wa kwanza sura ya 17. Tutasoma mstari wa 4 mpaka wa 11. Ninaomba tusome kanisa lote. Fata mkato, fata nukta. Soma, unavyosoma hilo neno linaingia ndani yako. Usikubali kutazama, fungua kinywa. 1, 2, 3, some. Ehe. Ehe. Sawa. Sawa. Sawa.
Tena amevaa darii ya shaba, na uzani wake ile darii ya shaba ulikuwa shekeli 5,000 za shaba.
Sawa.
Tena amevaa mabamba ya shaba miguuni mwake.
Ehe.
Naye alikuwa na mkuki wa shaba kati ya mabega yake.
Sawa.
Na mti wa fumo lake ulikuwa kama mti wa mfumaji.
Sawa.
Na kichwa cha mkuki wake kilikuwa shekeli 600 za chuma uzito wake. Mtu aliyemchukulia ngao yake akamtangulia.
Sawa.
Naye akasimama.
Ehe.
Akawapigia kelele majeshi ya Israeli akawaambia, mbona mmetoka kupanga vita?
Ndio. Ehe.
Je, mimi si Mfilisti?
Ehe.
Na ninyi si watumishi wa Sauli?
Ehe.
Jichagulieni mtu akanishukie mimi.
Ndio.
Kama akiweza kupigana nami na kuniua, sisi tutakuwa watumwa wenu.
Ehe. Ehe.
Nami nikimshinda yeye na kumuua, ninyi mtakuwa watumwa wetu na kututumikia.
Sawa.
Yule Mfilisti akasema, nayatukana leo majeshi ya Israeli. Nipeni mtu tupigane. Basi Sauli na Israeli wote waliposikia maneno hayo ya Mfilisti, wakafadhaika na kuogopa sana.
Mstari wa 11 mwisho. Mstari wa 23.
Kumbe yule shujaa alitokea, yule Mfilisti wa Gathi, jina lake Goliati, akitoka katika jeshi la Wafilisti.
Sawa. Sawa.
Akasema maneno yale yale, naye Daudi akayasikia.
Sawa, tusome mstari wa 45 mpaka 46.
Wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako.
Sawa. Sawa.
Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli.
Bwana Yesu asifiwe. Goliath alikuwa yeye mwenyewe tu bila kuvaa chochote, ni jitu. Alafu ukisoma vifaa alivyovaa Goliath ni vifaa ambavyo vinafanya mtu pia kuwa jitu zaidi. Lakini Daudi alipomuona Goliath analitukana jeshi la Mungu aliye hai. Nisikilize, kuna watu ukiwatukana unamtukana Mungu wao. Wale Waisraeli wenyewe wamekaa pale wakaanza kuogopa. Wakaanza kuogopa. Lakini Daudi aliposogea akasema, unawatukana jeshi la Mungu aliye hai. Akaanza kumpa maneno. Akaanza kuongea maneno. Kumbuka Goliath kabla ya kupigana alikuwa akiwatukana. Maneno yana nguvu ya kuweza kusababisha hata nguvu ulizonazo usizione kama zipo. Hujawahi kusikia maneno. Maneno ya wanadamu yamesukwa kutengeneza giza kwenye maisha ya mtu. Na ukisikia maneno ya wanadamu juu ya maisha yako, unaweza ukaona giza, ukaona hauna pa kwenda, ukajidharau. Ndivyo wana wa Israeli walitukanwa kwa siku 40. Walikuwa wamejaa hofu, walikuwa wamejaa mashaka, walikuwa waoni kwenda, walikuwa wanaogopa, walikuwa wamechanganyikiwa. Daudi alipokuja alisikia matusi siku hii, akainuka akasema, kabla sijakujia kwa chochote kile, nakuja kufuta maneno na laana zako juu yetu. Akasema, ninakujia kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi haya ya Israeli unaoyatukana, na leo hii wala sio kesho, wewe Goliath nitakuua na mwili wako nitawapa ndege wa angani. Umenielewa? Umeelewa sawa sawa? Maneno ya uhai, maneno ya Mungu. Neno la Mungu ni nuru. Ukitaka kuona maisha yako yanaenda na unajisikia vizuri, usiachane na hili neno. Usiachane nalo. Ndio maana alipewa Joshua, aliambiwa hili neno hili ni dozi usiku na mchana. Alafu kama hujalala, usitafakari maisha na mikopo. Usitafakari marejesho. Kabla hujalala, tafakari hili neno kabla hujalala. Akaambia ukitafakari hili neno lina nguvu ya kufanikisha njia yako. Kama Mungu aliweza kumsaidia Yoshua kwa neno, haleluya, anaweza kuyasaidia maisha yetu kwa neno. Anaweza. Kwa sababu nguvu ya kutafakari, nimewahi kufundisha. Nguvu ya kutafakari, unaweza ukatafakari na ulipanga kutoka ukabakia hapo hapo. Hamna mahali unaenda. Yaani ukasema, mimi sitaweza. Mbona tulikuwa tunaondoka? Mimi naona kama tubaki. Mbona Mbona kama tulishaongea? Mwenzako ametafakari, ameshashindwa kabla ya vita. Sasa Daudi alimwambia, hatujasoma mstari wa 23 mpaka 32. Hatujasoma mpaka 37. Unaweza kusoma mwenyewe. Wakati Sauli anamwambia, wewe Daudi, unajua wewe ni kijana mdogo tu. Huyu mwenzako amepigana vita tangu ujana wake. Daudi anafungua CV, anamwambia mtumwa wako Bwana alinipigania, niliwahi kuua dubu, niliwahi kuua simba, alafu huyu Mfilisti asiyetahiriwa, ni leo tu niachie, ni leo tu niachie. Sikiliza, kabla haujaanza huo uthubutu wa kiimani wa matendo, lazima uanze kuthubutu kutamka. Uwe na lugha za kiimani. Uwe na lugha za kiimani. Imani hauongei nguvu zako. Imani unaongea nguvu zake. Inakushindia nini? Hivi inakushindia nini kusema ya kwamba hili jambo linawezekana? It's very cheap. Juzi unafanya mkesha, mimi naona katika nyama, naona kila kitu. Katika roho naona mkesha umeisha. Kwa mimi sisemi kinachoonekana, mimi nasema ambacho kinaonekana ndani ya kwamba hichi kitu kinawezekana. Hichi kitu ni cha Mungu. Hichi kitu kitakwenda mbali. Sio lazima useme imeandikwa. Apostle Ndege anakuja hapa. Juzi nilikuwa nasikiza Apostle anachekesha. Msipokaa sawa mtacheka mpaka atoke. Alikuwa anasema sasa wewe una kazi ya kututisha. Waefeso 2:2 inasema, Waebrania 5:10. Yesu mwenyewe alisema wapi? Yesu alisema imeandikwa. Umeelewa? Kwa hiyo cha msingi hilo neno liwe ndani yako. Wewe liseme. Akasema Apostle akasema kwanza walioweka mstari wangapi na wangapi waliturahisishia sisi sasa tunaokuja ili tuweze kujua. Lakini it is not important kwamba mstari wangapi ndio inakusaidia, bali imeandikwa sifi naishi. Sitakufa nitaishi. Imeandikwa ya kwamba kwa kupigwa kwa Yesu nimepona. Hata kama sikumbuki imeandikwa wapi, sio vibaya kukumbuka ukipewa na hiyo neema, lakini ile hali kujua imeandikwa ya kwamba kwa kupigwa kwa Yesu umepona, lile neno linajua linapatikana wapi na linafanya kazi automatic. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa mtu mmoja akaniambia sasa yeye ndiye anataka akisoma akariri. Hiyo imekuwa juzuu. Unajua ukilisoma hili neno, kwa nini tunakumbuka mistari? Ni vile ambao tunasoma kila siku kila siku kila siku. Kwa hiyo tunakumbuka. Lakini hatukumbuki kwamba Waebrania sura 11 mstari wa kwanza. Imani huja kusikia. Tutachoka sana. Yaani tunajua Waebrania 11:1, sijui Zaburi 3 ngapi, sijui tunajua Waefeso ngapi ngapi, kwa sababu ile tunasoma kila siku. Yaani kila, sio kwamba unajikaza, unasoma kila siku sasa mpaka vimekaa sasa. Vimekaa na vinakupa wepesi. Ukiitaka sasa Zaburi ngapi? Zaburi 118 hapo. Haraka haraka unaangalia jua sitakufa bali nitaishi. Nami nitasimulia matendo ya Bwana. Lakini mtu hujatulia siku nzima una hapana. Unajua imeandikwa kwamba mtu aishi kwa mkate. Imeandikwa. Imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate bali kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Bwana. Anza kusema. Anza kusema unachokiamini. Hakikisha una lugha ya imani. Maisha hayatakupa nafasi ya wewe kutamka kizuri juu yako. Hatujalelewa kwenye mazingira ambayo ni rahisi mtu kuja kumwambia kwamba wewe una nguvu, kwanza utashtuka. Yaani mtu kwenye familia mmeamka tu asubuhi, aanza kukwambia wewe unaweza, wewe ni mtu jasiri, wewe ni muhimu. Hapana. Sana sana akikutuma hujaenda na kupa neno. Kupa neno. Ndio maana huku tukija kanisani, Mungu akianza kutuambia vitu ambavyo hujawahi kuvisikia, hatuvikubali kwanza. Cha kwanza hatuvikubali. Lakini cha pili ndio unakuta mtu anaanza kulipenda neno. Ndio mahali pekee anasikia vitu ambavyo mtaani havipo, kwenye familia havipo, ofisini havipo. Ndio mahali hapo anaanza kupata nguvu. Kama Gideon alivyoshtuka kuambiwa shujaa, ndivyo neno likituambia kitu tunashtuka. Hey, mimi ni wa thamani.
Hii kitu ndo sijawahi kusikia. Hii kitu sijawahi kusikia. Anza kuwa na lugha za imani. Geukie mtu mmoja mwambie anza kuwa na lugha za imani. Na kesho mahali hapo tutakwenda kuomba. Tutakwenda kuachilia matamko ya kiimani. Bwana Yesu asifiwe. Na usisubiri kusanyiko. Wewe mwenyewe ukiamka, unajua kuna kuomba kwa aina nyingi. Kuna kuomba kuzungumza na Mungu, kuna kuomba kuachilia matamko. Kwa wewe mwenyewe unaweza ukaamka tu asubuhi ukasema siku imekaa kabisa vibaya. Yaani siku yenyewe ukiamka tu hivi nimekwambia mimi ni siku mbaya. Unaanza wewe ni siku njema. Hakika leo nitamuona Bwana. Naiona hali ya hewa ikiyatumikia maisha yangu. Naiona ardhi ikiwa upande wangu. Nawaona watu ambao Mungu ananipa kwa ajili yangu. Leo ndo siku ambayo sitakosa mawindo. Nimebarikiwa ninapotoka, nimebarikiwa ninapoingia. Zimebarikiwa kazi za mikono yangu. Mikono yangu haitagusa kazi ikazaa hasara. Mikono yangu itagusa kazi na itazaa faida katika jina la Yesu Kristo. Popote miguu yangu itakapokanyaga, Bwana atakuwa amenipa ninacho kibali. Ndio ninaamka mwanamke mwenye kibali, naenda kuyakabili yaliyowekwa mbele yangu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa pale shetani ndo anaanza kuchanganyikiwa. Sasa imekuwaje? Imekuwaje huyu tulitaka akiamka aanze kujilaani? Tulitaka akiamka aanze kuilaani hii siku. Wameshangaa unaamka ujilaani, unajibariki. Usijilaani katika jina la Yesu. Nasema usijilaani katika jina la Yesu. Siku ya mkesha kwa nipigia sasa, mama, lakini kuna wingu. Yaani anataka kunifanyia kama serious mama, lakini kama kuna wingu na manyunyu. Na vyombo vimeshafungwa. Akasema kuna wingu na manyunyu, ndio tumeingia hivi na Pastor Devi tunaomba. Mimi nilikuwa niko njiani naendesha gari. Mimi nikamwambia Mungu nisikilize, hii kazi ya nani? Simple. Hali ya hewa, nilishasema hali ya hewa utatutumikia hii siku. Nikamwambia kidogo mimi niko mjini, mbona huko hamna hiyo kitu? Ghafla ndani yangu ikaja peace ya ajabu ya kwamba hiyo hali ya hewa lazima itumikie kusudi la Bwana. Bwana asifiwe. Ilitumika. Ilipoondoka hatujui. Lakini tunachojua tuliabudu mpaka tukamaliza. Hata nyunyu alikudondokea chombo chochote. Hebu tumpigie Roho Mtakatifu makofi anayefanya kazi. Lakini jambo la pili, unayaendea mambo. Samuel wa kwanza sura ya 17 na mstari wa 48 mpaka 51. Daudi hakuishia kunena na kuongea. Tumewahi kuomba maombi fulani miaka ya nyuma, huyo mtu leo hayupo. Sasa tuko tunaomba maombi ya fedha. Sasa mimi nilikuwa niko very serious naongoza maombi. Ila ghafla ilibidi nigeukie ukuta nicheke alafu nirudi kuomba. Ila nimesema sasa tunakwenda kuomba kwa ajili ya fedha. Ya kwamba fedha sijui zitatumikia maisha yetu. Ya kwamba fedha zitakuja kutumikia kazi ya Mungu. Tuanze kuomba. Mama yangu. Yaani unajua kuna watu wanaanza, Baba katika jina la Yesu. Nilisikia pesa na kuita. Chao! Mimi nilishtuka, nilipata mshtuko wa kawaida kwa sababu alitumia sauti kubwa. Ile prayer point mimi nilikuwa natafuta sehemu nicheke kwamba baada ya hapo sasa hiyo baada ya maombi kutoka nje, huyo mtu akamfuata Boni, alikuwa na pikipiki. Akamwambia Boni, wewe umeanza na pikipiki? Ah, hiyo kitu kidogo. Mimi kuna mahali naanzia, kuna mahali naanzia. Mimi kuna mahali naanzia. Nisikilize, kuna kuziita fedha alafu kuna kuthubutu kutoka. Nakwambia ukweli. Watu wote wanaofanya kazi wanafanya kwa imani. Lakini wanafanya kazi. Niliwahi kuambia ya kwamba sisi wapendwa, sisi tunaoenda mbinguni. Sawa? Kuomba hakuondoi kuamka saa 11. Nyie mnasema kuna watu wanatumia majoka, ila wanatoa kitandani mapema.
Sasa huyu anatumia majoka kwenye kazi yake, lakini akikushonea hiyo nguo anayetumia majoka, hiyo saluni yake anasema anatumia majoka, anafanya kazi nzuri. Anachoenda kufanya kama kweli anatumia majoka, anakwenda kuchukua power, anaenda kuchukua nguvu ya utajiri ambao Mungu pia anatupa. Kwa ile nguvu ya utajiri ambao Mungu anatupa haiondoi utendaji kazi. Mungu anasema anabariki maneno ya vinywa vyetu. Mungu anasema anabariki kazi ya mikono. Kwa kuna kanuni za hela. Hela, sikiliza, muujiza unaweza kutokea ila huwezi kuishi kwa miujiza. Yaani huwezi kuishi kwa miujiza. Sisi ambao tunaishi kwenye ahadi za Mungu, miujiza ya chakula ilitokea jangwani. Walivyoingia katika nchi ya ahadi ya asali na maziwa, sijui walijua mabomba, yeba kuna bomba la asali na bomba la maziwa, wanashangaa kuna kulima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So tunataka tumeokoka na tuna vijana ambao sawa wanamwamini Mungu ila hawaoni kwenda. Na sio shetani, kwa sababu kuna nguvu za Mungu unazo wewe, shetani najua hakuwezi. Na wewe mwenyewe unajua kwamba kwa level uliofika na Mungu kabisa shetani hakuwezi, ila kuna uthubutu wa kiimani, kile ambacho umekiomba, kile ambacho Mungu amekuonyesha, sasa unakianza. Na sisi watu wa imani ya Mungu ndio tunaweza zaidi. Nasema sisi watu wa imani ya Mungu ndio tunaweza zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi nilikuwa naambia watu ibada ya Kiingereza. Kuanza hii ibada ya Kiingereza haiwezi kuanzishwa bila kuwa na ile courage of faith. Ujasiri wa kiimani. Mungu anaweza kukuonyesha kitu na kuambia watu wenye mipango sio wanaofanikiwa, ni watu majasiri. Majasiri. Pale Mungu kupasua bahari ni kitu kimoja, kupita. Afikiri muujiza ni bahari kupasuka. Mimi kwangu sio muujiza. Muujiza ni mimi kukatiza pale katikati ya bahari. Yaani ningekatiza na spidi. Yaani sijui wana wa Israeli walipitaje sijui. Yaani ni kasi ya ajabu ndio kupita nayo pale. Sababu ubongo ukifanya kazi. Yamkini kuna watu wanaamka na pressure. Ili tu wasiwasi kwamba hii ya maji yakifunika itakuwaje. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, Mungu anapolituma neno lake hatumi kukuhukumu, bali anakutuma kukuingiza kwenye utukufu wa neno. Anatuma neno lake kukuingiza kwenye utukufu wa neno. Leo ni 2024 Novemba 3. Amen. Mwaka unaisha. Sikiliza, imani bila matendo imekufa. Fanya matendo ya kiimani. Ibrahim akaambiwa na Mungu, toka wewe uende mahali nitakapokuonyesha. Aliamini neno, akaliishi neno. Neno aliuvai mwili. Neno linafanya kazi, fanyia kazi neno. You understand this? Neno lenyewe linafanya kazi. Fanyia kazi nini? Neno. Kwanza unajikuta Januari hauna, Februari hauna, lakini wewe hauna mapepo. Sio shetani. Sio shetani. Lakini kuna vitu vingi viko ndani yako. Mimi nimewahi kusoma na mtu ambaye ana mipango. Advocate Kibakaya atakuwa anamjua, ana mipango. Advocate ni yule ambaye tulienda kanisani. Akaniomba chenchi 2000 nimpe buku hizi mbili. Na mimi sina. Baadaye nikamwona kaahirisha, wewe anataka kutoa sadaka. Aliporudi nikamwambia, umepata hiyo chenchi? Kwa tunasoma chuo. Akasema hapana, ila mimi nimetoa sadaka za Jumapili. Jumapili mimi nakuja kusali tu. Jamaa naomba huyo wewe. Wala naomba omba chuo, unajua? Ana mipango. Ana mipango. Mipango hivi ya Januari unaweza kukutana nayo Disemba 31 kama utakuwa na uthubutu. Narudia kusema maisha hayawapi nafasi watu wenye mipango. Inawapa nafasi watu majasiri. Unachokiendea kwa imani, mazingira unayoyaendea, usikubali kwenda maji yanapoenda.
Nenda maji yanapotoka. Haleluya. Ukisoma Bible, Samuel, First Samuel sura ya 17 mstari wa 48 mpaka 51, utaona Daudi. Daudi alikuwa anamwendea Goliath. Daudi alikuwa sijui ana kitu gani ndani yake. Alikuwa anaamini Mungu kwa viwango vya ajabu. Wakati anaenda kumpiga, alikuwa anampiga huku anamwendea, huku anamuongelesha na kujia. Unajua Goliath vifaa alivyovaa hakustahili kutikisika kwa vile Daudi anamjia na kombeo, hakustahili kutikisika. Na wala hakutikisika. Asubuhi nilikuwa nawaambia watu, hivi Daudi angemkosa Goliath, hali ingekuwaje? Na hicho ndo kitu ambacho kinasababisha watu wengi hawathubutu. Hicho hapo mawazo ya kwamba hivi ninapothubutu kwa imani, nikishindwa je? Hivi nikipata hasara je? Hivi itakuwa watu watanionaje? Daudi hakuwaza. Daudi alikuwa anamuwaza Bwana, anawaza alivyoua dubu, anawaza alivyoua simba, na anakiri kwenye Samuel hii 17 ya kwamba Mungu ndiye aliyoniwezesha. Wakati anampata Goliath, alikuwa na uhakika na Mungu ya kwamba Goliath lazima afe. Goliath alivyoanguka hivi chini, nina uhakika Wafilisti walitoka mbio za ajabu. Mbio za ajabu. Kama Goliath tunayemtegemea, shujaa wa vita, mtu wa vita tangu utotoni, kaanguka, sisi kuwaje? Ndio pale wanawake wakamchonganisha Sauli na Daudi, kwa sababu kuua Goliath mmoja mbele ya macho ya wanawake ilikuwa ni kuua watu makumi elfu. Akatokea mwanamke mmoja akaanzisha pambio tu huko, Daudi kaua, Sauli kaua maelfu, Daudi kaua makumi elfu. Ile pambio ilipofika kwa Sauli, Sauli akaanza kumtafuta Daudi ili amuue. Nisikilize mtu wa Mungu, wewe ni mtu ambaye unamwamini Mungu, anza kuwa na uthubutu wa kiimani. Unachokiogopa kinakuogopa. Mimi nakwambia hayo mazingira unayoogopa yenyewe yanakuombea asije. Yaani hicho kitu tukiogopa kinasema huyu akituteka katika mkono tumeisha. Unachokiogopa kinakuogopa. Haleluya. Inuka uyaendee mambo ambayo yako ndani ya moyo wako kwa imani katika jina la Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi mengi na sifa. Pigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Nataka tumsome mwanamke mmoja anaitwa Yokebedi pamoja na mume wake. Waebrania sura ya 11, tunamalizia hapo. Waebrania sura ya 11 na mstari wa 23. Lakini habari hii inapatikana Kutoka sura ya 2. Waebrania sura ya 11 na mstari wa 23, naomba tusome.
Kwa imani Musa alipozaliwa akafichwa miezi mitatu na wazazi wake, kwa sababu waliona kwamba ni mtoto mzuri, wala hawakuiogopa amri ya mfalme.
Ehe. Sawa. Kwa imani Musa alipozaliwa akafichwa miezi mitatu na wazazi wake. Kilichosababisha Musa awe hai ndani ya miezi mitatu mpaka anatengenezewa kisafina ni imani. Kwa sababu huwezi kumficha mtoto wa siku moja kwamba aliye watu wasisikie. Naelewa sawa sawa? Na sio kwamba nyumba labda zilikuwa za kihivyo kwamba zina uwezo wa kutunza sauti ya mtoto isifike nje, lakini wale wazazi walikuwa na imani, wakasema Musa, wewe sauti yako tunaitunza humu ndani kwa sound proof ya imani. Sound proof inayotumika hapa ni imani. Musa analia, wazazi wake hawana mashaka, wanajua kabisa hakuna anayesikia, hakuna anayesikia. Kumbuka katika majira hayo Wamisri walikuwa wamezaliana sana, na Yule mfalme akasema, akamwambia wakunga, wakizaliwa watoto wa kiume waueni hapo hapo. Musa akazaliwa katika majira hayo. Kilichoweza kukiuka amri ya mfalme ni imani. Wakamtunza, wakamtunza yule mtoto miezi 3 yuko ndani na hakuna mtu anajua. Bible inasema katika Kutoka sura ya 2, walipoona sasa imeshindikana kumtunza, bado walitumia imani. Haleluya. Nisikilize, aliyepata ufunuo wa safina wa kwanza ni mama yake Musa, wa pili ni Nuhu. Sijui kama unaelewa mtu wa Mungu. Ufunuo wa kutengeneza safina na kuipeleka pembeni ya mto, ile safina ilikuwa haizami hata ingeingia kwenye maji. Yule mtoto ikitokea kile kisafina kaingia kwenye maji kingeelea, kwa sababu ufunuo wa kutengeneza safina aliupata mama yake Musa, akatengeneza kisafina. Na lile tendo la kumpeleka pale lilikuwa ni tendo la imani, kwa sababu wanawake wakichoka kulea hawatengenezi safina na hawapeleki watoto ikulu, wanawapeleka watoto jalalani. Naelewa sawa sawa? Ule ufunuo ulikuwa ni wa kimungu, wa kimungu. Alisikia ndani, kwa sababu kama alimtunza kwa imani, aliendelea kumtunza kwa imani. Akatengeneza safina, akakipeleka pale mahali ambapo anakuja kuoga mtoto wa mfalme. Na wakamchukua Musa, wakaenda naye kwao, wakamuulizia mama yake akaulizia tuletee mwanamke wa Kiebrania. Akaenda akaleta mama yake Musa. Alipoleta mama yake Musa, yule mtoto binti wa Farao, is it Farao? Yes. Herode. Dada yake Musa akaenda kumleta mama yake Musa. Alivyomleta mama yake Musa akaambiwa utakuwa unamnyonyesha huyu mtoto, kwa sababu walikuwa wanawake wengi ambao wananyonyesha, sababu watoto walikuwa wameshauawa. Ndio maana ilikuwa rahisi kwamba kanitie mwanamke yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Akaleta mama yake Musa, akawa akimnyonyesha Musa na anapokea mshahara kila mwezi kwa kumnyonyesha mtoto wake. Imani inalipa na chenchi inabaki. Tumshangilie Yawe kwa makofi mengi. Simama kwa miguu yako hapo ulipo, mpigie Bwana Yesu makofi na shangwe. Na waona watu wanaokuwa na uthubutu wa kiimani, wasioogopa, wasiosita, wasiokubali nitaanzaje. Kuna mtu mmoja alikuwa anarekodi kitu fulani akasema naichukia sauti yangu, sitaki kujisikiliza. Nikamwambia nisikilize, majira yatafika, utasikia, utarekodi, utajisikiliza. It's very easy. Watanisikiaje? Watanionaje? Itakuwaje? Imewaweka wengi chini. Sisi kama watu wa imani hatuogopi. If you fear God, there is nothing to fear, even fear itself. Unapokuwa na hofu ya Mungu, ni hofu pekee ambayo inatakiwa ikae ndani yako. Na hofu ya Mungu inapokamilika ndani yako, hofu nyingine zinakufa automatic. Haleluya. Kitu kitakachokusaidia kuweza kuthubutu ni kumjua Mungu sana. Kumjua Mungu sana. Inaweza ikawa umekuwa kiroho, ila hakuna ukomo wa kumjua Mungu.